Waziri wa fedha John Mbadi amefika katika bustani ya Jevanjee kuzungumza na Wakenya kuhusu hali ngumu ya uchumi. Amekuwa amesema na wao muda si mrefu kwa sasa. Anayesema na Wakenya ni mwenyekiti mpya wa KRA Ndiritu Muriithi. Tumpate anasema nini?
Wakenya ni watiifu, wanafanya juhudi, responsibility yao. Kwa mfano ukiangalia hata hii huduma namba utaona okay, tulikuwa tu vuta ni kuvute kidogo, lakini takriban Wakenya milioni 35 wakajiwasilisha. Ukaona hata hii mambo ya health insurance ambaye kidogo tena tukawa na vuta ni kuvute, utakuta pia takriban Wakenya milioni 18.8 wamejiwasilisha. Kwa hivyo waziri akanieleza, nataka uone kwamba pay tax or comply voluntarily, sio lazima ati hata uwakumbushe, they do it voluntarily. Mujipigie makofi Wakenya wenzangu. That is the vast majority of Kenyans. Kunao wachache ambao pengine inafaa uwakumbushe, particularly if you make it easier for them to pay. Na kuna idadi ndogo zaidi, maybe 1% or less, ambao wanasema tuwatafute. So kwa hivyo waziri akaniambia huwezi kuwa na strategy moja kwa hawa Wakenya wote. Wakenya wengi wanataka kulipa ushuru, taking their responsibility seriously. Kwa hivyo juhudi ya shirika la KRA is to make it easy to simplify taxation, make it easy for the citizen to pay. Mnakubaliana na sisi tufanye hivyo? La pili, na kwa sababu tumekuwa na waziri bunge kuanzia bunge la 10 nafikiria, yeah, from about 10th parliament. Now, yes, the thing is this, Kenyans, bunge la wananchi, I tell you the most honorable thing is when a country is able to finance itself. That is the most honorable thing. Self-reliance is a true, I would say, measure of patriotism. Na waziri wangu tayari amesema, kwa hivyo sina haja ati nirudie. But when he asked me, nenda kazi, it is that sisi Wakenya, we value kuweza kujitegemea kama Wakenya, kuendesha maendeleo yetu. Sio lazima ati kila wakati waziri au rais ama wakuu wengine wa serikali lazima watembee duniani kutafuta kuomba, sio? So the value of a self-funding nation as our source of pride as Kenyans.
Mtazamaji wangu.